Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa kimataifa uliopo Cairo nchini Misri ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL AHLY kutokea nchini Misri, ambapo mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL AHLY na kuifanya aggregate kusoma mabao 3-0, kwa sababu Simba katika mchezo wa mkondo wa kwanza waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Fahamu katika mchezo wa leo mnyama Simba aliweza kumiliki mpira kwa asilimia nyingi, licha ya mnyama Simba kumiliki mpira kwa asilimia 56, lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya AL AHLY wao kazi yao ni moja tu, walikuwa wakifanya kushinda, kwa sababu tumeshuhudia katika kipindi cha pili dakika ya 47 mara baada ya Shomari Salum Kapombe kufanya makosa, basi kupitia kwa mchezaji Amri El Solia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya AL AHLY bao la kuongoza. Lakini kabla ya mpira kumalizika, tunashuhudia katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 6, basi mchezaji Hussein El Shat aliweza kuchezewa rafu na mchezaji anayofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, kisha mwamuzi wa kati akaamuru kuwa mkwaju wa penati na penati hiyo ikapigwa na Mohamed Kairaba, na kwa upande mwingine mnyama Simba akaweza kupoteza kwa mabao 2-0 na aggregate kusoma bao 3-0. Kwa mara ya kwanza AL AHLY wanashinda nyumbani kwa Simba na wanashinda nyumbani kwao katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ni mshabiki wa Simba na umeweza kuvutiwa kwa kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba msimu huu katika robo fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano yote kwa ujumla ya ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie klabu ya soka ya Simba ni wapi ambapo wanafeli mpaka wanakwama katika stage ya robo fainali. Je, ni quality ya wachezaji wanaosajili wanafikia katika group stage kisha robo fainali wanakwama, ama ni wapi Simba wanapoteleza mpaka wanaishia katika hatua hii ya robo fainali mara kwa mara? Kwa msimu wa pili mfululizo klabu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika wanaishia robo fainali. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kupoteza mchezo kwa mabao 2-0 kupitia afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kutoa neno. Tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao wametoka kutolewa nao katika robo fainali katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Sasa kupitia Manara naye pia ameweza kuvutia kwake kuhusiana na Yanga kufa kiume, huku Simba Sports Club wao wakitolewa kwa kufungwa kwa mabao 3-0 kwa aggregate. Sasa kupitia Ahmed Ali katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kukiposti kikosi cha wekundu wa Msimbazi kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: safari yetu ya ligi ya mabingwa Afrika imefikia ukingoni. Tumefanya kila kinachowezekana, lakini mpinzani ameonyesha ukubwa wake kwetu. Kujifunza hakuna mwisho na maisha ya mpira ni mchakato usio na kikomo. Hii imekwisha, tujipange kwa msimu ujao insha Allah. Huyo ni Ahmed Ali kwa upande wake akifunguka maneno mazito, tena anaonekana ameandika kwa uchungu kweli kweli, kwa sababu ameweza kukiri kwamba wamefungwa na mpinzani ambaye ni mgumu na mwenye uzoefu katika michuano hii, bingwa mara 7 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa Simba wajipange kwa msimu ujao. Lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara, ambapo Yanga wao wanasema wamekufa kiume kwa sababu wametolewa katika mikwaju ya penati, yeye Manara ameweza kusema hivi: Alhamdulillah, Mungu ni mwema na tunashukuru kwa kila kitu. Wachezaji wetu hatuna la kuwadai, mmetoka jasho jingi mno, dakika 180 za maana sana. Hongereni wananchi wote, hatujashinda lakini heshima nchi imelindwa. Hapa Manara anatuma kijembe kizito kwamba wao ndio ambao wameweza kuiheshimisha nchi ya Tanzania kuliko masimu wao ambao Simba wameweza kutolewa kwa kufungwa nje ndani. Lakini Yanga yeye mikwaju ya penati ndiyo imeamua hatima Yanga kutolewa katika mikwaju Ya penati. Bwana, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally na Manara, nini maoni, nini mtazamo? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.